Mwanariadha wa Tanzania Alphonce Felix Simbu ambaye alishinda medali ya dhahabu katika mashindano ya riadha ya dunia yaliyofanyika mjini Tokyo, Japan, amewasili mapema leo alfajiri na kupokelewa kwa shangwe na mamia ya Watanzania. Simbu ambaye pia ni mwanajeshi ameweka rekodi ya kihistoria kwa kukimbia kilomita 42 kwa muda wa saa 2 na dakika 9, rekodi ambayo haijawahi kufikiwa na Mtanzania katika mashindano ya dunia kwa zaidi ya miaka 60. Simbu amesema ushindi huo unatokana na maandalizi ya miaka 10 bila kukata tamaa licha ya changamoto nyingi alizokumbana nazo.
Si rahisi, lakini juhudi, nidhamu na kujituma inasaidia sana kwenye ushindi huu. Ni wasihi tu wachezaji wa Kitanzania kwamba wanaweza, wanaweza na tusikate tamaa kabisa.
Aidha, amemshukuru Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mkuu wa majeshi kwa kumpa nafasi ya kuonesha uwezo wake bila kujali majukumu yake ya kijeshi. Mara ya mwisho Tanzania kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya kimataifa ilikuwa ni kupitia mwanariadha Filbert Bayi katika mashindano ya Jumuiya ya Madola.